Kwa majina ni David Komen. Nataka niseme tunashukuru vile nchi yetu iko kwa amani. Ile kitu tunataka tu ni uchumi imarike, na tunaomba serikali asaidie hasa kwa mambo ya tax, kwa sababu tax imeumiza wananchi sana. Ikiwa serikali watapunguza mambo ya tax, nafikiri nchi yetu itakuwa nzuri. Na naomba tena mambo ya industries ifufuliwe, watu wafanye wapate kazi, kwa sababu saa hizi hakuna kazi, vijana wanahangaika kutoka form 4 university hawana kazi.
Kwa majina ni Edwin Omondi, mimi ni mkaaji wa Baringo, na mambo ya nchi yetu ya Kenya ndio tulikuwa tunaonelea nchi yetu ya Kenya mahali inaelekea, inaelekea vibaya. So tungependa kueleza president wetu ya kwamba aweze kutafuta wale ambayo professional kwa idara yao, asiwe akitumia tu akili yake peke yake, atafute watu ambayo wanaweza msaidia kwa mawazo kwa kila idara, ili wakati anapoendelea na kazi yake, kazi iweze kuenda sawa, kwa sababu kama si kila mtu amesomea idara yake. Kama ni mambo ya agriculture iko mwenye amesomea, kama ni mambo ya elimu iko mwenye amesomea, kama mambo ya nini ya hospitali iko mwenye amesomea. So inatakana akitaka kuendesha nchi kwa njia mzuri, aweke mtu kwa position ambaye amuta amesomea.
Uchumi imekuwa mbaya kwa nchi, na pia naye kuna baadhi ya mambo yenye tunaona kama haiambatani na maadili ya jamii, sababu kama saizi mambo ya revenue pia naye imefinya Wakenya sana. Mambo ya revenue imekuwa hatari, na pia naye kuna hii mambo ya baina ya rais na koti. Koti ndo inashikilia nchi na ndo inashikilia pia naye katiba ya Kenya. So ikiwa Wakenya wataona kama mambo ya rais na koti haiendi vizuri, tutakuwa na wasiwasi pia naye, sababu itakuwa ni ngumu sasa, sababu hiyo nyinyi wawili ndo nini mnaweza shikilia nchi na nchi iende vizuri, sababu katiba ya Kenya ndo inapeleka Kenya mali inadhaikana.
Saizi Wakenya wanaumia, hao wako huko juu wanakuja kwa media wanatutangazia ati uchumi iko sawa. Uchumi iko sawa, lakini mwananchi wa chini aridhiki na hiyo uchumi yenye wanasema iko sawa. Maisha imekuwa ngumu, ambaye hatuwezi tukajidanganya na hatuwezi tukavumilia kama Wakenya. So ukiangalia saizi kwa hii mfumo yenye wanaleta kama hii ya kulipa school fees ya eCitizen, hii 222 222. Ukiangalia mfumo, wazazi wengi watoto wao wanasoma kwa shida, wanasoma jinsi, unapata kama mzazi ameandikia shule kuni, mahindi, maziwa ndio iweze ikasomesha mtoto kwa shule. Mzazi ataweza kubeba kuni akipeleka kwa eCitizen? Tuseme kwa mfano gava wakuje na mfumo waseme ati hiyo kuni iuzwe ibadilishe pesa. Hiyo mzazi atasanya kuni kiasi gani ndio iweze kutosha school fees?
Baadhi ya Wakenya wameibua hisia mseto huku mustakabali wa kitaifa ukipigwa msasa hasa kutokana na hali ya kiuchumi.
Kazi hii tunafungua saa 2 mpaka saa 3:30. Pia inategemea na customers wenye watakuwa wameisha. Kuna wenye wana book appointment ya usiku, inabidi tu tukae kwa ongojea. Tunafunga around saa 3, saa 4 hapo. Si rahisi kama kitambo. Unaweza enda kwa duka ununue hata chumvi ya 5 bob. Hali ya maisha saa hizi imepanda, kila kitu imepandishwa. Hata hapa kwa salon saa hii vitu kama shampoo, surgical spirit ukitaka kununua ni expensive, si kama venye tulikuwa tunanunua kitambo. Surgical spirit kitambo tulikuwa tunanunua ikiwa 600, saa hii imefika 1100. Biashara saa hii imepanda tena, huwezi pandisha kazi kwa sababu watu watakataa kukuja.
Sisi kama mayouth manze tunakapitia. Sisi mayouth tunataka job, tunataka wa create job, tunataka maisha poa bana. Si tuangalie wale watu wako juu na si watu kwa chini tunakanyagiwa tu. Mimi nimefanya bachelor in beauty. Nimefanya beauty, niko na papers, lakini job hakuna huku. Hata wangetupatia hata tuangalie zile product zinaingia Kenya tujue kama ni mzuri ama ni mbaya.
Mashule za gava inaweza tupatia sisi tuko ma lecturer bana. Tunaweza kuwa ma lecturer ama mimi nakaa mdogo.
By the way, maisha imekuwa ngori. Saizi maisha imekuwa ngumu juu hata ukiangalia kwanza hapa tunapigwa sana usiku na kupigwa ngeta tena.
Hapa Narok access tunaitishwa pia cha lazima na hakuna kenye tunauza. Kazi imekuwa ngumu, maisha imekuwa ngumu. Tunangojea tu uamuzi wa serikali kuu kuweza kututeremshia gharama ya maisha. Waliweza kusema wanatuteremshia unga, waliteremsha siku mbili, karudi ikapanda. Maisha imekuwa ngumu, manake pia pesa ya chakula inakuwa ni ngumu kupata, manake mapato imerudi chini na imerudi chini kwa kiwango kikubwa tena sana. Na unakuta umedhukuma shilingi 200 kwa siku, anakuja anachukua ile 50, mwingine anakuja anachukua 50, unabaki hauna chochote na hata haujauza.
Wafanye kazi. Kazi ikitokea wewe chapa kazi, wacha kulalamikia serikali. At the end of the day serikali itakuletea unga kwako. Yeah, serikali inaendelea shughuli yake. Yeah.
Ruben Motochi, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, tunaendelea, tumeweza kupata maoni mengi tu sana kuhusiana na mjadala ambao unaweza kuendelea, na sasa hivi nafikiri huwa ni muhimu wakati mwingine ukishakuwa umepata fursa na tumezungumza hali ambapo taifa lipo, ni muhimu kuweza kuzungumza sasa wapi tufanye nini, wapi tufanye nini, ndio tuhakikishe kwamba tukija wakati mwingine studioni hapa hatuzungumzii mambo ambayo hayajatimizwa, lakini tunakuja kupiga darubini hatua ambayo tumeweza kupiga. Nafikiri itakuwa ni vyema kabisa tukaweza kuzungumza kwa hivi sasa kwa ujumla tu, tukianzia, manake sio rais peke yake ana jukumu la kubadilisha ama kutimiza ahadi alizoweka. Kuna watu wamechukua majukumu kuanzia kwa mawaziri, makatibu mawaziri, kuna bunge letu la kitaifa kwa miswada ambayo itakuwa bungeni na ibadilishwe na kuwa sheria, na pia vile vile lipo bunge la Senate kwa sera ambazo takana Senate ifanye ambazo itakuwa zinatusaidia kuimarisha mambo mengi, ugatuzi na halikadhalika, na pia tukiangalia yale mabunge yetu ya kaunti. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuweze kuangalia tunafanya nini. Tushazungumza hali ilivyo, tunafanya nini hii hali iliyopo hivi sasa ili kesho iwe na tofauti. Tukianza na mkulima.
Okay, asante. Sana sana kama vijana ambao tunaona tunalalamika hakuna kazi. Ningesema kwa ukulima nafasi ziko mingi ambazo haustahili kuwa unasema niko na makaratasi, niko na makaratasi hii. Lakini nikwambie kitu moja, hata kama wewe Rashid, wewe haujaanza ukulima, vizuri uanze, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya watu sasa hivi wafadhili wanaangalia kilimo, kwa sababu ukitoka hapa lazima uende ugharamike na chakula. Ukiweza kuanza kazi ya ukulima, na si lazima tuanze na uhitaji ati fedha mingi ndio uanze ukulima, ile kidogo na nafasi ambayo uko nayo. Kwa vile nimekuwa kwa ukulima sana sana wa ile urban farming ambayo hutumii mchanga, tunasemanga vile vijana hatuna mashamba, hata huku town vile urban population imeendelea kukua, tunaweza tukajirisha kwa kutumia ile nafasi kidogo tuko nayo, tukitumia vertically ambayo tunasema hauhitaji shamba, unahitaji space. Ukiwa na mawazo kama yale, unaweza ukaona pale mbele ukasema, na kumbe kuna nafasi mingi hapa za naweza fanya kulima mboga yangu hapa nikauza nikapata unga, nikaweza nikafanya vile shughuli za kupata wafadhili. Ukiwa unafanya vitu ambazo zitafanya wafadhili waone kumbe kweli uko na uwezo wa kufanya jambo ambalo zinaweza zikasaidia wewe, jamii na ukaajiri watu wengine.
Na bila shaka anasema kwamba kuna fursa nyingi tu za katika kilimo ambapo wanaomba pia wananchi wakati tunasubiri mengine, lakini tukimbilie hizi fursa katika kilimo cha wastani tu, si lazima uwe na ekari sijui ngapi. Anasema kidogo kidogo tu, lakini anasema wapo tu wadhamini wengi ambao wamekumbatia masuala ya kuwawezesha watu ambao wamewekeza katika masuala ya kilimo. Wanjiku, umeyazungumza ya kuyazungumza. Sasa hivi tuweze kuangalia ni njia ipi ambayo tukiifuata kama serikali kwa yale masuala ambayo umeweza kuyazungumzia wewe, kesho na kesho kutwa itakuwa na tofauti kubwa kuliko ile ambayo unaiona hivi sasa.
Kwangu mimi naona serikali inafaa kuimprove mawasiliano yake. Wanafanya mambo mema, lakini Wakenya hawafikiwi na hii information. Kwa mfano, government imepeana 10 billion To AFC ndio watu waweze kulima zaidi, lakini vijana wajui hivi. Kwa hivyo itabidi serikali ijue kuwasiliana na vijana. Vijana wako wapi? Nenda hapo, nenda TikTok, nenda ground, kwa sababu kwa mfano mimi mwenyewe niliweza kuwania kiti 2022. Kwa hivyo ninajua kwamba ukaenda kuzungumzia watu, watu wanaenda kusikiza. Kwa hivyo hutafukuzwa, watu wangetaka kujua hii maarifa ndio wajue, okay, nikifanya hivi, nikifuata vile na vile, naweza access pesa fulani. Kwa hivyo na nimeona pia Waziri Ababu Namwamba amepeana 100 I think na 60 million ku set camps za athletes in Kenya, na naona kwamba wameweka kama 50 hivi zishatengenezwa, lakini vijana hawajui hivi, na ni cha muhimu sana kwamba we explore our creatives, we explore our talents. Kwa hivyo mimi ninaambia serikali, jua kuwazungumzia vijana. Jua mahali vijana wako ndio waweze kuwasiliana na wao ili waweze ku take advantage of the opportunities that are there.
Naam,
Na nimeona kwamba kuna Mkenya mmoja amesema kwamba hajapendezwa na president kusema tusonge kwenye digital e-citizen, na wanasema hawaelewi maneno ya e-citizen, lakini tukiangalia smartphone penetration Kenya, it's at 60%. Kwa hivyo kila mtu ako na simu kama hii na wanajua kutumia, kuoperate. Kwa hivyo pia sisi kujenga Kenya si ya president pekee, si ya rais pekee. Sisi wenyewe kama Wakenya lazima tuchangie kujenga Kenya mbele. President ameona nikipeleka pesa e-citizen ninaweza ku curb corruption na vile vile ninajua kwamba pia hata e-citizen yenyewe maybe inaweza kuwa na changamoto, but as we move forward, changamoto zikikuja tunapata solutions as contextualized tukizitengeneza. Kwa hivyo rais akijaribu kuziba corruption, pia tumsaidie, kwa sababu kila mmoja Kenya, every Kenyan anapoteza 14,000 yearly to corruption, na hiyo ni pesa nyingi sana. Kwa hivyo zile solutions tunatengeneza tuweze kusupport pia serikali kuimplement.
Umezungumza kitu Wanjiku ambacho nafikiri ndio kimekuwa kikionekana sana katika maamuzi ambayo yalikuwa yanatolewa hapa mahakamani, kwa sababu umesema kwamba kumfanya mwananchi apate knowledge, umeelewa, ya kile ambacho atakuweza kupitia. Mfano kama ni masuala ya kidijitali, ingekuwa tumefanya uhamasishaji kuanzia kule mashinani kwamba kuna masuala ya kidijitali, mfumo utasaidia, kuna hivi na hivi, tupeleke kule mashinani, tuwaambie wananchi na pia mijini.
Ndio.
Baadaye ile jambo likitokeza litakuwa kila Mkenya anauelewa, anajua kwamba hili tuliambiwa na tukashirikishwa kuweza kutoa maoni.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kitu cha maana kwamba serikali isichukulie tu kwamba wakizungumza katika vyombo vya habari imefika. Watumie kampeni kupitia maredio ya lugha za nyumbani, lugha mbili za kitaifa, katika runinga, kuhakikisha kwamba ujumbe wao unafika maeneo mengi. Nafikiri pia ni njia mojawapo pia ya kuwafanya waelewe, alafu kule mashinani kule public participation itakuwa inasaidia. Umepata maoni ya wananchi ni yapi, na pia wananchi kujua serikali imeweza kupiga hatua gani. Nafikiri ni jambo la maana sana ambalo mimi nafikiri nimekubaliana 100% kwamba serikali lazima kabla kufanya jambo lolote, wacha Wakenya wajue mnataka kufanya nini, na Wakenya maoni yao muyapokee, na msiyapokee tu, yapokee na muyafanyie kazi. Mazuri muambie ni mazuri, yale ambayo wanadhani ni mazuri muambie hatuwezi kuyachukua kwa sababu ya kitu fulani fulani fulani. Lakini kuhusu tendakazi wa serikali tulitwika jukumu Wanjiku kwamba kila Alhamisi tunakuwa na mawaziri na watu tunawapa nafasi ili wazungumze nasi, angalau Mkenya mashinani ajue mambo gani ambayo anaweza kuendelea. Tukija kama wakili, tumeyazungumza mengi.
Naam. Kabisa.
Sasa hivi tuweze kuangalia njia ya kusonga mbele pamoja kama taifa. Maana twalihitaji li taifa lifanye vyema ili ndoto za Wakenya zitimie. Wapi tunarekebisha, wapi tunafanya tuone matunda?
Naam Rashid, mambo mawili ambayo yanafaa yafanyike hapa na ni serikali itafanya haya mambo. Kitu ya kwanza, serikali ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wasikize sana, wafanye kusikiza sana, wasikize wananchi sana kwa sana, na wasikize wataalamu.
Na ambao wameajiriwa na serikali pia wasikizwe, manake wako na ile kitu tunaita institutional memory. Usiposikiza utaingia mahali utaanza kufanya mambo zako. Wewe hujasikiza kwamba mfumo wa housing unahitaji mambo haya na haya na haya. Hujasikiza, lakini wewe unataka kutekeleza. Sasa si makosa kusimama na kufikiria alafu ukaendelea na ukachukua muda kuelezea watu kisa ama maana anafanya haya mambo ni kwa sababu ya hii. Nao pia uwasikize, wape muda wakwambie, sisi kama wanabodaboda hizo nyumba sisi hatuzihitaji sasa hivi. Sasa hivi njaa ndio shida. Fanya hivi, sisi tengeneza uchumi. Interest rate teremsha. Asikize, manake hao watu wote umesikia wakiongea hapa mpaka kutoka Baringo, Narok, wanaongea sana. Na hata mmoja ameongelesha serikali akamwambia, Bwana Ruto, mbona usifanye hivi hivi? Imefika mahali atusikize tu, asikize.
Inaweza kuwa priority yako kwa sasa hivi sio kile ambacho Mkenya anataka sasa hivi. Kwa kwamba hilo liweke pembeni, fanya hivi alafu baadaye.
Naam. Ndo hivyo sasa. Manake si ati hizo kazi za zenye zinatoka kwa housing sio nzuri. Nzuri sana zaidi. Lakini za faidi watu wangapi kwa saa hii? Na watu wangapi wako na njaa?
Nitakupa mtihani fulani wakili. Atasikiza nani? Kwa sababu tunaweza kuwa tunadanganya kwamba rais asikize, lakini wapo wa kumwambia. Kwa sababu tumekuwa na tabia moja sisi kama taifa ni kwamba nikikuona mimi naona kwamba nikimwambia hivi bosi wangu atanuna, nikimwambia hivi nitamkasirisha, kesho nikija ataniangalia vibaya.
Wapo. Hata nuna.
Wakati kumbe yule bosi anataka ushauri, kwa sababu mwisho wa kwisha yeye si malaika, si mkamilifu. Kuna wakati maamuzi anaweza kuwa, lakini je, tuko na watu ambao wanaweza kumwambia kweli bosi umesema hivi, lakini naomba nikwambie kitu moja bosi hapa, ama sote ni watu wa bosi, hiyo uko sawa, tutajua tukichukua muda itakuwa sawa.
Kweli kweli. Naam Rashid, watu wengi ambao huwa wanajihusisha na uongozi, haswa wale hukaa karibu na uongozi, hawapendi kusema ukweli. Sijui kama unakumbuka kuna kitabu tulichosoma tukiwa high school, kilikuwa kinaitwa Kifo Kisimani. Kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Mtemi Bokono. Wale watu wake ilikuwa sijui Zigu na Batu, walikuwa kila saa wakimwambia, wewe utaongoza kwa miaka 100. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Lakini Mheshimiwa Rais ni mtu ambaye anajivunia ama anafurahia kusema ako na ile connection ya mwananchi. Kama ako anaenda na anasikia malalamishi ya watu akiwa pale juu ya gari na anasikia watu wanapiga kelele pale na pale, mbona asiwaambie watu wake ama waulize watu? Manake sisi ni watu tu kama yeye na yeye ni mtu kama sisi. Tutamweleza watu wa Meru walimwambia Mheshimiwa Rais hatujafurahia, na si mambo mingi, tuko na njaa. Na njaa hahitaji lugha nyingi kuelezewa. Kidogo tu eleza Rashid, niko na njaa. Usitarajie nitakwambia mara 2, 3, 4. Mara ya mwisho mimi nitakujia ulicho nacho. Na wewe waniambia, enda kaa kwa nyumba, nimekutengeneza nyumba nzuri, lakini niko na njaa. Sasa hiyo ndio jambo la kwanza anafaa afanye, asikize sana mwananchi na asikize wataalamu sana. Attorney General amsikize, alafu asikize wataalamu. Kama kuna watu walimwambia na institutional memory iko hivi, hatujakuwa na IMF na World Bank sana. Kwa nini? Aulize, asimame kwanza, asimame aulize, mbona hii haijakuwa ikifanyika na mbona nianze kuifanya? Mambo kama hayo. Ya pili, afuate sheria. Akifuata sheria kwa kila anachofanya, hakuna hata siku moja mambo yake yataenda mrama. Atafuata sheria. Sheria inamwambia hivi, wataka kufanya kitu katika hii nchi, Article 10 ya katiba inakwambiaje? Public participation ndio ngome ya kila kitu. Rudi kwa wananchi, nchi ni yao, katiba ni wao. Ni wao walisema hivyo, na wewe ni mtumishi wao. Wasikize, wanasema hii tunataka tufanye hivi na hivi na hivi. Na tupo na systems katika hii nchi za kufanya public participation. National government iko na wizara nyingi sana. County governments iko kule, iko na wards nyingi sana. Sasa ile system ya kuwa umesikiza watu imeanza pale chini. Kuna wale officers wanaitwa ngao, Wale national government officials wako kutoka pale chini mpaka kule juu. Fanya huo kufuata sheria. Tena ikifika pale bungeni, watume wa bunge. Ikifika pale wakati wanapojadili ile miswada, usiingilie sana, iwache bunge ifanye kazi yake. Wakiona inawafaa sawa, ni sisi tuliwachagua. Wakiona haifai waitupe sawa. Ikienda katika mahakama usiingililie, wacha mahakama ifanye kazi yao. Ikisema ilikuwa mbaya, wamesema ilikuwa mbaya kwa sababu haukufuata hili na hili na hili. Nani alifanya usifanye hivyo? Ni fulani. Wewe sasa mtie katika disciplinary ya serikali, lakini sikiza watu na fuata sheria, itakuwa sawa.
Na bila shaka nafikiri ushauri mzuri sana, anasema sikiza watu, sikiza wataalamu, usipuuzie ile kelele ambayo iko mashinani, fuatilia ujue kwa nini. Alafu la pili anasema kwamba Rais Daktari William Samoei Ruto, ukifuata sheria hautakuwa na wakati mgumu kutimiza ajenda ulizozipa wakati wa kampeni na hautashindwa kutimiza ahadi ulizoweka. Kwa hiyo sheria tu ndio anasema ndio kila kitu. Asante sana Michael. Asante sana ndugu yangu Ngunju Mathenge wakili akaweza kuzungumza. Nende kwa ndugu yangu Vincent Okumu. Hatuna muda wa kulia, tuna muda wa kushauriana na kusaidiana ili kupata yale ambayo yatakuwa ni mazuri, sio tu kwako, lakini kwa sekta zote hapa nchini Kenya. Unasemaje ambacho kikifanyika utaona mabadiliko?
Oh, mi chenye naweza sema, sisi kama Wakenya youth lazima tujitume. Kama ulikuwa unaamka saa 1, jaribu uamke saa 12, saa 11, saa 11 5 in the morning. Ikifika saa 5 at least umesaa ng'ang'ana kidogo, lakini tukianza kulia, tuwezi lia vile tu, kila mtu analilia serikali. Lazima tujitume. Usikaa tu hapo. Kama sekta yetu kama pikipiki, tuko na watu wenye wako na pikipiki mingi, lakini hizi pikipiki zao wanatumia kwa njia yenye sio, haiwezi leta faida kwao. Ni mambo ya ugaidi sijui nini. Tutumie hizo pikipiki. Pikipiki iko na pesa. Huwezi toka asubuhi ukose hata mia yako nane, 800 ukiweka unaweza mairiza. Mimi niliajiriwa kitambo, lakini niliwacha kazi ya kampuni, sasa niko kwa sekta ya pikipiki juu nimeona mabadiliko yenye iko kwa sekta ya pikipiki. Sasa sisi kama wajana tujaribu tujitume, tukuwe na discipline kwa kazi, alafu kulia sana ya government tusilie sana, tuache government wafanye kazi yao, lakini promise yenye walituahidi before at least watumize kwanza, ndio tutaendelea. Wasiongeze tena ma promises yenye wajamaliza kwanza. Mahali ilifika hapo watimize, ndio tuendelee.
Na bila shaka natoa mwito wa watu kujituma maishani ya kwanza. Alafu pili umesema kwamba serikali ijaribu kutimiza, na sio lazima, nimependa umesema sio lazima watimize ahadi zote. Waende moja baada ya nyingine, watu waambie tu tumemaliza hii, nyingine itakuwa inatoa matumaini kwa taifa la Kenya, lakini sio wanaongeza nyingine wakati zile walizoahidi bado hazijatimizwa. Waponyo, wapi tunaelekea sasa hivi? Tufanye nini? Ushauri na mwelekeo wa taifa la Kenya.
Ukiniuliza mimi kwa mtazamo wangu, the country is on the right track. Ndiyo najua uchumi hapa nje mambo imeharibika. Najua watu wanalala njaa, najua watu hawana chakula. Lakini hata wewe ungekuwa Mheshimiwa Rais Bwana Rashid, wewe ungefanya nini? Niambie, unalipwa, unajua mbona mtu akiwa bibi ya pili kuna chances mke wa kwanza ataenda? Ni kwa sababu unapata mme anaongeza bibi wa pili lakini hajaongeza kipato. Hiyo ndo penye Kenya iko. Tuliongeza bibi wa pili, tukaongeza watatu, tukaongeza wanne, tukaongeza watano hadi wa saba. Kwa mabibi nasema hivi, tuki collect 10 shillings, shilingi 7 zinapotea. Tunabaki na shilingi 3 ya kufanya development, kufanya recurrent expenditure hiyo yote. Hiyo unapata tuna shimo mahali. Lakini ukipata ndo rais alisema hii serikali itakuwa sisi wote. Itakuwa ya mama mboga, ya kila mtu, ya watu wa bodaboda, ya kila mtu. Na hiyo inamaanisha kila mtu atalipa ushuru. Ndo maana tumeweka hiyo one pay bill number. Kila mtu akilipa hapo ushuru. Hii ushuru sasa sisi tushike rais mashati tumwambie tunalipa ushuru wote kwa 2222 kwa hii pay bill. Hii pesa wewe unajua inaenda wapi? Ndo corruption ikifanyika tunajua imefanyika mahali fulani. Ndo maana rais ako so confident kusema mambo ya ufisadi itaisha Kenya, kwa sababu mambo yote sasa iko centralized.
Au watu wenye wana sponsor mambo kama ya koti. Unajua tunalaumu rais kwa for free. Iangalie hivi ndugu yangu. Wewe sasa ukinishika hapo umenishtaki nimekuibia 100,000. Unajua tutakaa kotini more than 3 years tukisumbana juu ya 100,000. Lakini watu hawaiangalii from that perspective. This is a government that is only there miaka 5. Sasa miaka 5, kesi kama ya housing itakaa hapo miaka 3. Miaka 3 ukiongeza miaka hiyo tuko 20 karibu 2026. So ina yes.
Oponyo, hiyo unanifurahisha sana wakati unachangia na napenda mchango wako.
Asante.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho ukiangalia labda kurudi nyuma tu, maana kwa tuangalia tufanye nini ukaturudisha kule kule ambako mara kwanza unatuambia tusiende huko, lakini wewe umerudi kule ulikotuambia tusiende, tutakupa nafasi wewe urudi huko.
Yes.
Swala ambalo nataka kuzungumza ni kwamba ukiangalia kama walivyosema ndugu zetu ni kwamba yale ambayo mahakama imesitisha katika yale masuala ambayo alikuwa kwa rais anataka yafanyike, mahakama haijasema yale mambo ni mabaya.
Yes, yes.
Umeelewa?
Yes.
Utaratibu wa kisheria ndio ambao haukufuatwa. Nafikiri ndugu yangu Hamisi pale ameeleza kwa makini zaidi kwamba, na pia wamekubali wakili kwamba kama yangefuatwa kisheria hata kazi zake, faida zake ni nyingi ambazo zingesaidia taifa la Kenya. Kwa hiyo nafikiri tukiangalia mahakama si kwamba ina hujumu jitihada ambazo rais na serikali yake iko nazo, lakini hakuna mwanasheria ambaye naye atapitisha sheria kwa kutozingatia sheria. Kwa hiyo ndio maana amesema nendeni mkafuate sheria, mkija hapa kama mambo yamekaa sawa tutapitisha.
Unajua mbona inakaa kama ni sabotage? Hiyo mambo imekwambia tu ya time frame. Sisi kama watu ambao wanasapoti serikali.
Kwa hiyo kama mtu wa Mzalendo Movement Africa, kwa hiyo ungefurahi kama sheria ingepitishwa wakati hakukuwa na ushirikishaji wa wananchi.
Yes. Hapana. Na kwanza hapo yes, yes.
Na mfano. Na je, ikisimamishwa kwa hilo,
Narudi hapo.
hujuma iko wapi?
Unaona mahali pa public participation. Public participation is not achieving kitu tunataka. In fact, ukiniuliza mimi, tungetoa public participation tuweke government ambassadors. Kitu dadangu amesema, communication ndo issue hapa. Hiyo ya public participation. Yes, umeleta public participation, but shida ni wale watu wana zile hoja zinachangiwa hapo, hakuna mtu anaweleza vizuri kama mtu wa serikali that hili liko hivi na hivi na hivi na hivi. So mimi ningebadilisha hii public participation ikuwe more of government ambassadors, wale watu ambao wanaongelea serikali vizuri. Sisi wale watu ambao wanaongelea serikali vizuri ni wale watu ambao wamepewa kazi peke yake na serikali. Wale hawajapewa kazi, hata wale walikuwa UDA walitoka kwa sababu they were expecting something. Lakini sisi wenye tulikuwa najua uhitaji kazi kubadilisha maisha ya vijana.
Oponyo, sasa nitakwambia kitu kimoja ambacho labda nitamleta wakili na kina Wanjiku. Oponyo ananipa wakati mgumu katika hoja hii ya leo, kwa sababu nafikiri umuhimu wa wananchi kushirikishwa public participation ni kwamba kila mtu atoe sauti yake kwa lile swala, manake ni swala ambalo linahusisha taifa kwa ujumla, na ndio maana watu hukusanya maoni alafu baadaye wakarudi wakakaa wakayachambua, ndio tukajua yapi ya sawa yapi ya umeelewa, ambayo ndio manake taifa inajengwa na wananchi. Wananchi ndio wanajenga taifa, wao ndio wamechagua viongozi kuwatumikia wao. Lakini ndugu yangu Oponyo anasema kwamba haitaki huo utaratibu kimaoni yake. Anasema tuwe na mabalozi wa serikali ambao anasema ingesaidia pakubwa kuweza kusaidia. Kwa hiyo nafikiri tukienda huko tutakuwa tunakwenda kuangalia namna ya kubadilisha katiba, na sidhani kwamba tuko hapo sasa hivi.
Lakini ndugu, do you think hii public participation zenye zimefanyika zimekuwa impactful vile sisi wenyewe tungependa zikuwe?
Nataka tu sasa njia bora kama alivyosema Wanjiku ni kwamba wananchi wakienda wakifanyiwa uhamasisho wa jambo kule mashinani na waelewe, basi bila shaka wakija katika vikao vya kujumuisha wakati kuna sera za kiserikali watakuwa wanajua wanachangia nini.
Hapo tunakubaliana.
Sio kama unaelewa, lakini tukisema kwamba tunaondoa, tunakwenda kufungua mwanya tena wa ubadilishaji wa katiba, na nafikiri kwamba si jambo la kufanyika leo kesho wala kesho kutwa.
Yes. No, mimi sisemi tuondoe. Ni kama mambo ya NHIF. Mimi nilikuwa nasema tubadilishe itoke kama NHIF ikuwe SHIF.
Lakini lazima tuitoe katiba ile.
Unaona? Vile tu iko sahihi.
Labda Rashid nimsaidie kuelewa hii swala nzima la public participation. Kitambo kabla katiba ya 2010 yenye tuliipata, hatukuwa na public participation. Na wakati ilikuwa inatengenezwa, watu wakasema pati ya shida zenye tuko nazo ni kwamba kama wananchi hatusikizwi, hatujui ambacho serikali inafanya, tunafanya tu tunasikiza, tunasikia mambo imefanywa, hatuhusishwi. Sasa Katiba ikawekwa katika article 10 kwamba kila policy, kila sheria, kila decision ambayo inatengenezwa katika hii nchi, kama inatengenezwa na Mheshimiwa Rais, kama ni cabinet mawaziri wake, kama ni gavana, kama ni MCA, yote bora inahusisha watu ama jamii, lazima ipe watu wasikize. Kwa sasa hivi vile mfumo wa public participation unafanya, kunako sheria ambayo inaendelea kutengenezwa vile public participation inafaa, kwa sababu county government inafanya kivyake, national government inafanya kivyake participation.
Na ni kweli mimi nimetembea katika kaunti nyingi, mojawapo kaunti yangu, na naona kuna vikao watu wanazungumziwa
Ndio.
Ndio.
kuhusu sera fulani nini, wanatoa maoni yao hasa kuhusu bajeti na vitu vingine kama hivyo. Nafikiri inafanya kazi kwa wale ambao wanakwenda katika vikao.
Inafanya kwa wale ambao wanakwenda.
Nafikiri shida iliyopo Oponyo si kwamba ni mtindo mbaya, lakini shida iliyopo ni kwamba mimi na wewe hatujitokezi katika vile vikao kwa sababu zetu wenyewe, sababu ambao wakati mwingine sio za kimsingi. Alafu kesho jambo likikuwa limefika kule mbali tunasema kwamba mbona wamefanya hivi. Kwa nafikiri ni tamaduni ya sisi kama taifa kuhakikisha kwamba ukiwa na muda fika, na kama hutofika hakikisha mwingine amefika kuwakilishia yale maoni ambayo uko nao. Nataka nimchukue mapumziko mafupi, tukirudi nitakupa nafasi Oponyo. Sasa hivi uweze kutuambia tuelekea wapi. Sawa sawa. Tuambie tuelekea wapi ili tuweze kutoa tupate upi ndio mwelekeo wa taifa letu hili la Kenya. Hii serikali ni yetu, na kama wanavyosema mjenga nchi ni mwananchi ambaye ni mimi, na mvunja nchi ni mwananchi ambaye ni mimi. Kwa hiyo mimi ndo nina jukumu la kuweza kuijenga ama kutoijenga, na nataka kuijenga. Ndio maana vikao kila Alhamisi kuhakikisha serikali inatimiza ahadi ilizoweka na kutimiza ile ndoto waliokuwa nao wale ambao walipigania uhuru wa taifa letu la Kenya.